Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah fi lbad'i walkhitami wassalatu wassalamu ala almabuthi lilarabi walajami. Amma ba'du, faida ya 32 na faida ya mwisho kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mtiririko wa faida za mwezi huu wa Shaabani. Waqa'at fi shahri Shaaban ahdathun wa hawadithun adhimatun, katika mwezi wa Shaaban kuna matukio makubwa sana yametokea ndani ya mwezi huo. Minha, miongoni mwa matukio yaliyotokea ndani ya mwezi wa Shaaban, fardhu saumi Ramadhana sanata 2 Hijria, kufaradhishwa mwezi wa Ramadhani kumefaradhishwa katika mwezi wa Shaaban mwaka wa pili Hijria. Funga ya Ramadhan imefaradhishwa ndani ya mwezi wa Shaabani katika mwaka wa pili Hijria. Vile vile tahwilu alqiblati min Bait almaqdis ila almasjid alharam, kugeuza qibla kutoka Bait almaqdis Palestina kuelekea Baitullahi alharam alkaaba. Tukio hili lilitokea katika mwezi wa Shaabani mwaka wa pili Hijria. Waqila bal kana dhalika fi Rajab, vile vile kuna kauli nyingine inasema hiyo ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Waqila Jumada al-akhira, ilikuwa katika Jumada al-akhira. Vile vile zawaju nabii sallallahu alaihi wasallam min Hafsa radhiyallahu anha, kumwoa mtume Hafsa ilikuwa ni mwaka wa tatu Hijria katika mwezi wa Shaaban. Vile vile ghazwat Bani al-Mustaliq, vita vya Bani al-Mustaliq vimepigana katika mwezi wa Shaaban mwaka wa tano Hijria. Ghazwat Tabuk, vita vya Tabuk vimetokea mwezi wa Shaaban mwaka wa 9 Hijria. Wakanat fi Rajab, ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Warajaa sallallahu alaihi wasallam almadinata fi Ramadhan, mtume akarejea katika mwezi wa Ramadhan kurudi Madina. Waqila fi Shaaban, na imesemwa katika mwezi wa Shaaban mtume ndo alirudi. Wa ghairu dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo. Madha Rajabun wama ahsanta fihi wa hadha shahru Shaaban almubarak faya man dayya alawqata jahlan bihurmatiha afiq wahdhar bawarak fasawfa tufariqu alladhati qasran wa yukhli almautu karhan minka darak tadarak ma istata'ta min alkhataya bitawbatin mukhlisin waj'al madarak ala talabi السلامة من جحيم فخير ذوي الجرائم من تدارك. نسأل الله تعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه وأن يبلغنا رمضان في صحة وعافية وإيمان، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na tunawashukuru kwa kuwa na sisi.